Inabidi tupunguze kula chumvi nyingi.
Kwa nini?
Watoto wanakera, unaweza kuwapiga vichwa mateke mateke mtama
Utadhani baba yao mmoja, mama yao mmoja, kama nduli.
kama kibatari na shani.
Au nitawanyoosha tu. Hizo bisibisi na visu vyao havinitishi. Kama vipi nitaingia darasani na upanga kiunoni.
Sasa utakuwa unasimamia nidhamu, unasimamia kifo. Najaribu kupata picha hilo darasa linakuwaje. Mwanafunzi anasimama kwa kutaka kujibu swali kwa kuinua kisu na mwalimu anamruhusu kwa kuinua upanga. Na kushauri ndugu yangu, fuata taratibu zilizopo. Ukishindwa achana nao.
Nasikia uzalendo mkubwa ndani yangu. Hivyo siwezi kuacha watoto wakichanganyikiwa huku natazama tu. Eti mbona mshahara unaingia mfukoni? Mimi natafuta pepo.
Pepo hutoipata kwa mpambano mapanga na kisu. Labda utapata cheti cha mwalimu bora wa nidhamu, kwa maana wanatumia nguvu nyingi kuwalea kuliko wazazi wao.
Naumia kwa sababu ni jukumu langu. Nitajibu nini kesho nikiulizwa, ulipewa jukumu la kuwalea watoto hawa ukashindwa kulitekeleza?